Bwana Fredi.
Istilahi ni maneno ya kiufundi ambayo yanaelezeka kutokana na utaratibu ambao Bwana Masudi atatuambia.
Eh. Eh. Eh, bwana.
Shukran.
Issa Masoud, tofauti ya kukua kiuchumi na
Sawa. Na maendeleo ya
Na maendeleo ya
maendeleo ya kiuchumi.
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 Hizi ni terminology mbili kama alivyosema Bwana Tamimu hapa, ni istilahi mbili ambazo tunazichanganya. Sijui kama Kiswahili kiko sawa hapa kusema istilahi.
Ndio.
Maneno ya kitaalamu.
Tunazichanganya. Tunakuwaga tunasikia kila baada ya muda fulani, especially unakuta labda kila baada ya kota, yani kila baada ya miezi 3 au kila baada ya miezi 6, unakuta World Bank au IMF wanatoa zile data za kusema kwamba nchi ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi, nchi sio ambazo uchumi wake haukui.
Ndio.
Sasa sisi mara nyingi tupo katika nchi ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi. Tanzania ipo ndani ya ile top 10.
Eh.
Tunakuwa wanasema kwa zaidi ya 7% kwa mwaka.
7%.
Umeshanielewa? Sasa watu wakisikiaga vile dunia.
Top 10 ya Afrika au kidunia?
Sasa watu wakisikiaga vile, mtu haraka haraka anajiangalia kwenye akaunti yake, anajiangalia mfukoni, bwana mimi mbona sina kitu?
Anajisearch. Huo ukuaji mbona siuoni
Ukuaji unaelekea wapi?
Umekuwa wapi?
mfukoni?
Lakini pia Isa, hebu rudia hiyo 7% kwa basi.
7% kwa mwaka.
Kwa sisi tusiojua tulikuwa tunategemea mwaka huu ingekuwa 14%, mwaka ujao 21, si 7 7 au maana yake nini?
Sasa iko hivi. Economic growth, kukua kwa uchumi. Hii ni maana yake nchi kitakwimu uzalishaji wake wa bidhaa na huduma umeongezeka ukilinganisha na kipindi kilichopita. Sasa inategemea unalinganisha na kipindi kipi, labda miezi 3 iliyopita au mwaka uliopita, whatever the case, au miaka 10 iliyopita. Umeshanielewa? Kwa hiyo kukua kwa uchumi hakuna mahusiano ya moja kwa moja na maendeleo.
Hebu rudia uzalishaji wake.
Uzalishaji wa nchi umekuwa, yani kuna viwanda vimeongezeka au vilivyokuwepo vimeongeza. Kwa mfano labda tuchukue kiwanda labda vya vinywaji vilikuwa vinazalisha labda chupa au lita kadhaa za vinywaji kwa mwaka uliopita, lakini mwaka huu wameongeza.
Chupa
Kwa tunaingiza ile kwenye data.
Kwa hiyo ukiniambia mfuko wangu haujajaa, huu uzalishaji unafanywa na nani?
Pale unasaidia nini bwana?
Uzalishaji unafanywa na viwanda, unafanywa na sekta zingine, mfano kama vile tourism, umeshaelewa? Kwamba tumeongeza watalii. Ina maana huduma, kutoa huduma kumefanyaje?
Ndio.
Kumeongezeka.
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 Umeshaelewa?
Ndio.
Tumenunua ndege Bombardier, na maana safari zile zimefanyaje?
Zimeongezeka.
Zimeongezeka. Umeshaelewa? Tumelima korosho kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Hizo zote ukizijumlisha kwa pamoja, uchumi wetu si unaenda kwa 7% kwa mwaka.
Tumeuza. Ngoja, hivi hapo GDP haingii
Ndio tunazungumzia GDP sasa.
Pato la taifa.
pato la taifa
Yes, gross domestic product.
Product.
Linalotokana na uzalishaji.
na uzalishaji.
Yes.
Ehe, bado naliona swali la KB lina msingi.
Sasa
Ila fafanua kwanza mpaka mwisho.
nitakuja huko.
Ehe.
Asubuhi leo nimewasikia hapa mnaongelea vistula, mmeongelea kuhusu swala la nyumba, kwamba kwa nini hatufiki huko.
Makazi.
Lakini 7% iko pale pale. Lakini kuna hivyo vitu. Maana yake ni kwamba economic development hapo haipo. Sasa economic development
Hapo kuna economic growth, ukuaji
Growth
wa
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 kiuchumi.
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 Sasa economic development nini? Economic development sasa inachukua hiyo economic growth katika perspective au katika nyanja chanya ya pamoja na ukuaji na maendeleo ya wananchi.
Hapo ndo mlipotupiga chenga wachumi.
Ushaelewa?
Twende.
Kwa hiyo tunasema hivi, uchumi umekuwa, uchumi wetu umekuwa kwa 7%. Lakini umeendana pamoja, watu wanapata yani zile tunasema zile basic needs zinapatikana.
Needs.
Yaani mzigo umeshuka chini.
Umeshaelewa? Umeshuka. Yaani kwamba mapato yale sasa ya kutokana na hizo gross domestic product, si ndio?
Effect inaonekana.
Hiyo growth ya economic growth yameenda kureflect maisha ya wananchi moja kwa moja.
Ya wananchi.
Kwamba kuna vituo vya afya vinapatikana huko vijijini, swala la vistula halipo. Yaani sisi kwetu ni story.
Na segment ya economic development inafanywa na nani? Mtangazaji gani anafanya hiyo?
Of course kuna share kati ya serikali na sekta binafsi, lakini kwa asilimia kubwa ni serikali, kwa sababu ili tuweze kufikia kwenye economic development. Kwa mfano ukiangalia ile nani ya taifa, sera ya taifa ya mwaka 2025 inasema tukifika mwaka 2025 nchi inatakiwa iwe semi industrialized, si ndio?
Yes.
Lakini vile vile iwe ni medium development country, yaani nchi ya uchumi wa kati. Hiyo sasa tunatumia economic development. Unaelewa?
Lakini kwenye economic growth yanaweza yakafanyika mambo mengi tu ya ovyo. Kwa kuna I don't care about pollution, air pollution. Watu wanavua kweli kweli, lakini wanaharibu bahari. Unaelewa? Lakini tukiangalia output tunasema tume grow, lakini kuna uharibifu umefanyika.
Isa. Isa.
Lakini kwenye economic development we do care about that.
Upigaji nini?
Yaani tu lazima tuangalie na hivyo vitu, tuende navyo sambamba.
Isa, mara nyingi huwa nikisikia viongozi huwa hilo swali unajua sio geni eh?
Ni kweli.
Kwamba bwana mnazungumzia kukua kwa uchumi, kukua kwa uchumi. Tumekuwa kwa asilimia kadhaa. Swali la kwanza ambalo mara nyingi limekuwa likiulizwa ni kwamba bwana mbona hivyo mifukoni hivyo mpaka siku hizi ukienda kwa fundi cherehani unaambia usiwekee mifuko.
Hatuna kitu babu.
Suruali siku hizi tunashona hata hazina mifuko. Maana mifuko haina kazi.
Haina kazi.
Mara nyingi majibu ambayo nilikuwa nikiyasikia kutoka kwa viongozi ni kwamba bwana, ili tuweze kukua sasa, kwa maana ya hiyo economic development, ukuaji wa
Yes.
Wa kiuchumi.
kiuchumi, maendeleo ya kiuchumi,
Maendeleo ya kiuchumi.
Maendeleo ya kiuchumi.
inabidi at least ukuaji wa kiuchumi, sawa, economic growth sasa ianze kufika asilimia fulani, ndo tunaweza kuanza kuiona ikiakisi kwenye maisha ya kawaida.
Ehe. Ehe. Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Ambapo kiwango ni ngapi?
At least inatakiwa ifike kiwango gani?
Ya
Kiasilimia.
Hakuna exact data ya kusema kwamba ni kiwango gani, ila isipokuwa kinachofanyika. Kwa mfano, angalia sasa hivi tuna economic growth, lakini tunatumia sana ile economic growth katika kufanya zile tunasema zile stimulants, vichocheo vya economic development. Kwa mfano, unapojenga Stiegler's Gorge, unapojenga standard gauge, maana yake ni kwamba unachochea vichocheo vya maendeleo ya kiuchumi.
Miundombinu. Okay.
Yeah. So currently kwa sasa hivi huwezi ukaiona kwa macho, lakini inafanyika.
Isa kwa tafsiri nyepesi maana yake ni kwamba kwa mfano kutoka hapa mpaka Bagamoyo kama hakuna barabara, yani watu wakiwa wanaungaunga kufika Bagamoyo,
Naam.
Kufika Bagamoyo.
serikali ikitengeneza barabara, serikali inapotengeneza barabara ya lami, ina maana baada ya hapo sasa ina maana kufika Bagamoyo inakuwa ni kwa wepesi,
Inakuwa kwepesi.
Ndio.
si ndio? Wapitaji watakopita Bagamoyo ni wengi,
Watakuwa ni wengi, wakifika pale watashuka,
Wengi gari
ina maana kuna watu watako, kuna mahoteli,
wataingia kwenye mgahawa, watakula msosi, watafanya
Kwa hiyo
miji inaendelea.
nini?
automatically tunaenda kwenye economic development.
Okay.
Yes. Kwa hiyo hiyo ndo tutofautisha. Kwa hiyo tunapozungumzia tu economic growth, tunaangalia tu uzalishaji umeongezeka na nini na nini, regardless kwamba watu wako vizuri au hawako vizuri.
Kwa hiyo ili kufikia maendeleo ya kiuchumi lazima hii hatua tuipitie
development.
Ya economic growth ni lazima, ni lazima.
ya economic growth, si ndio? Kwa sababu ndio ambao unasema inakwenda ndio vichocheo vya kiuchumi.
Yes.
Ina maana mkiwa na umeme wa uhakika kwa mfano, ina maana uwezekano wa viwanda, si ndio, uzalishaji unakuwa
Yeah. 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 Yes.
Uzalishaji
Utakuwa mkubwa.
mkubwa. Mkiwa na vitu kama reli kwa mfano, maana yake ni kwamba ndio usafirishaji unakuwa mwepesi na vitu vya namna hiyo.
Yeah. Utakuwa mwepesi na kwa haraka.
Nishati ya uhakika hayo ma Stiegler's Gorge.
Sawa sawa.
Aha.
Yeah.
Kwa mfano Isa, kitaalam sasa. Sisi tumesimama kwenye asilimia 7. Nyie mnashauri walau nchi iwe imesimama kwenye ukuaji wa kiuchumi asilimia ngapi ndio unaweza ukasema muda si mrefu, miaka si mingi, tunaweza kuiona ukuaji wa maendeleo ya kiuchumi yakianza kutokea kwa wananchi?
ngapi? Maendeleo ya kiuchumi.
Pamoja na kwamba umesema hakuna data, yani lakini
Unajua ukiangalia kwa mfano hata hizi tunasema ni top 10 countries, si ndio? Ambazo zina uchumi wake unakuwa kwa kasi, si ndio? Hata yule ambaye yuko juu, ambaye anaongoza, si ndio? Nafikiri hata ya kidunia, hata yule ambaye anaongoza
unazungumzia top 10 ya kidunia ama ya
Kwa hiyo KP sisi kwenye ukuaji wa kiuchumi tupo kwenye top 10 duniani.
namba ngapi?
tupo kwenye top 10. Sina hakika, next week nitakuletea data exactly, lakini hata yule ambaye anaongoza sidhani kama amefika kwenye double digit, yani kwa maana kwamba double digit ukizungumzia labda
Okay. Kwamba 10 au 11.
Kuanzia 10, 10, 11, kwenda mbele.
yes, umeshanielewa kwa sababu vile vile bado 7% ni spidi kubwa. Bado 7% ni spidi kubwa. Yeah.
Kwa hiyo manake tukiwa hata na 9 hivi kidogo mifuko tutaanza kushona kule kwa mafundi.
Yeah, Vitaanza kuonekana vitu. Yaani vitaanza kuonekana.
Maanake una jamaa nani
Sema sasa.
Nani?
Rockfield alikuwa ananiambia tunafanyaje watu wawe na hela mifukoni?
Rockefeller.
Na mimi nilikuwa nasema kama
Hapo ni mazingaombwe tu.
East Africa's Got Talent.
tumekaa hapa kwenye economic growth tumekaa muda mrefu hatujasogea.
Lakini lazima tuwe wa kweli.
No, economic development yani ni vitu vingi.
Tunabadilika.
Ni vitu vingi.
Tunapataje hela?
Ile mortality rate inapungua, yani vifo
Tunabadilika.
Kuna vitu vinatokea.
vya watoto na kina mama unaona vimepungua, sio ya mambo ya fistula hayapo. Kuna magonjwa ambayo unaona kabisa yanahusisha moja kwa moja na masuala ya kutokuwa tumeendelea,
Bahati mbaya sana.
Tumeendelea.
utayaona yanaondoka ondoka.
Bahati mbaya sana mwenye njaa wa leo lugha hii anaweza asielewe.
Umeelewa?
Unajua anakwambia bwana, mimi nina njaa leo, mimi nina shida leo, lakini vitu vya wakati.
Leo. Leo.
Tamim, tunakushukuru sana na Issa Masoud tunakushukuru. Tunaisubiri sana financial inclusion wiki ijayo, si ndio?
Inclusion. Yes.
Super.
Kwa hiyo tutapataje hela?
Mazinga Ombwe tu, East Africa's Got Talent. East Africa Got Talent. East